So historia ya Remy Ma na Papoose leo hiko hivi, nataka nikusanue vizuri ili tuelewane kabisa. Kipindi ambacho Remy Ma ndo anaanza harakati zake za kujitafuta, walikutana na huyu Mnyamwezi, ilikuwa ni mwaka 2000, yani ni kitambo sana guys, mwaka 2004 walikutana, wakaanza, walikutanisha na mutual friend, yani rafiki yangu mimi na rafiki yako wewe yuko sawa, so tumekutanishwa. Yeah, so wakati wanakutana wakakuwa in love. Baadaye Remy Ma akawa sentenced miaka 8 jela, kwa kosa la kumiliki silaha. Hapo bado yupo na Mnyamwezi Papoose, sio? Umeelewa vizuri ya? Yes. So wakati wapo kwenye mahusiano na Papoose, Remy Ma bado yuko jela, wakafunga ndoa kupitia simu wakati wako Remy Ma yuko jela. Hivi umeshawahi kushuhudia harusi ambayo Mnyamwezi yuko ndani alafu wana get married kupitia simu? Sasa ndo kitu ambacho Remy Ma alikifanya wakati yupo convicted. Hakuwa na namna, wamependana, wanataka kuoana. So hiyo ilikuwa ni muda mrefu guys, yani hapo tunazungumzia mwaka 2008 walioana washikaji hao wawili, so wana miaka mingi sana hawa washikaji, no? So mwaka 2008 Remy Ma akaja kutoka jela mwaka 2014, lakini sasa kabla ya kutoka jela, hapa katikati kuna vitu vingi ambavyo vili happen. Ehe. Wakakubaliana wafunge ndoa wakati Remy Ma yuko jela, wakati tayari wameshafunga ndoa kwa njia ya simu, wakasema okay, basi tunaweza tukafunga tu ndoa ya kuonana wakati wewe uko jela, tunamleta pastor and all that, tunafunga ndoa. So kitu ambacho aliharibu mshikaji Papoose ni baada ya kuiba funguo ya handcuffs. Handcuffs ni zile pingu. Aliiba funguo ili amfungue Remy Ma kwa ajili ya kufunga ndoa. So hapo ndo alipoharibu mshikaji. Mshikaji akawa banned kumuona Remy Ma kwa miezi 6 mfululizo. Yaani wewe na mpenzi wako, mpenzi wako yuko ndani, unaambiwa usimuone miezi 6 mfululizo. Guys, mshikaji akapambana, wakakaa akamsubiri manzi mpaka atoke jela kwa kosa la illegal possession ya firearm, ambapo hiyo ilikuwa sasa guys ni muda mrefu actually, ni muda mrefu tunazungumzia. Remy Ma amekaa miaka 6 jela, sio 8 tena. Alifungwa, alikuwa sentence miaka 8, lakini miaka 2 hiyo akasamehewa and all that ikaisha. So baadaye wakati Remy Ma anatoka jela mwaka 2014, ndo kipindi ambacho Remy Ma anatoka jela mwaka 2015, wakaoana sasa na Papoose ambaye ni mwanaye kabisa, mshikaji wake amemsubiri and all that. Huwezi amini, mshikaji akucheat kwa hiyo miaka yote 6, mshikaji akucheat. Sasa according to yeye, mimi sijui kwamba kweli akucheat wakati bebi wake yuko ndani ama ni vipi. Mshikaji alimsubiri manzi mpaka arudi, yani atoke ndani wawe pamoja. Mwaka 2014 Remy Ma akatoka jela, mwaka 2015 waka get married. Mwaka 2016 mbanga zikaanza kuhappen hapa na hapa. Mwaka 2017 inasemekana kwamba Remy Ma alimcheat mshikaji ambaye alimsubiri miaka 6 jela, alimcheat na msanii wake ambaye anakwenda kwa jina la Easy. You know? Wanawake sisi sema jamani. Hii imejakaa sawa ise. So alimcheat na huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Easy the Black Captain. Ilikuwa ni mwana ambaye yupo chini ya label ya Papoose. Kipindi hicho Papoose alianzisha label yake, so alimweka mwana kama mi msanii wangu, msanii wangu. So akamcheat, Remy Ma akamcheat, na sio kitu ambacho Remy Ma alikuja kukikataa, hapana. Mwanzoni ilionekana Remy Ma anakataa wakati yupo kwenye kipindi kikubwa cha Love and Hip Hop, lakini baadaye wakati yupo kwenye Instagram Live kuna kitu ambacho alikisema kikaonekana kabisa, mbona kama Remy Ma unaonekana kabisa umemcheat Papoose. So watu wakamjia juu kwamba okay, wewe mshikaji amekusubiri tangu miaka 6 yote, hatujawahi kumuona na wasichana, na hata kama tukimuona lakini amestay loyal, unajua yes, kwa sababu kila binadamu ana haja, yani zile haja hatuwezi tukazifunga kwamba ndo hazipo, hapana. Lakini mwana ameamua kustay mpaka amekusubiri umetoka jela, then wakati mmeoana and all that, mmezaa na mtoto, tumekuja kumcheat mwana, so sio kitu poa kabisa. Watu wakaanza kumsmack. Actually Remy Ma alipoteza followers kwenye ukurasa wake wa Instagram kama milioni 3.
You see, kwa kitu ambacho hicho amekifanya ni kitu ambacho kili happen kikamfanya Remy Ma aongelewe sana kwenye mitandao baada ya kumcheat. So leo nikasema it is what it is, going down as we please. Ngoja nikuletee hii kitu uiangalie kwa your own perspective. Hivi hii unaionaje? Nataka tu nikupe kama case study pia. Gucci Mane alifungwa miaka 3 jela, lakini alimwacha girlfriend wake anayekwenda kwa jina la Keyshia Cole. Wakati anamwacha alimpa a lot of money ya kuanzisha biashara. Bidada alifanikiwa kumsubiri mwana, na mwana wakati anatoka jela alimkuta bidada na makampuni, ana kampuni zaidi ya moja, you see, ambapo hapo akafanikiwa kuanzisha 1017 Eskimo Records, ambapo akaweza kuwasaini wasanii wengi sana. So tupatie picha ya hichi kitu. Mwana amekusubiri, ni mwana gani sasa hivi kwenye haya maisha ambaye anaweza akakusubiri kwa miaka 6, alafu ukatoka jela, alafu ukamcheat, alafu mwana akawa anajisikia vibaya kwa sababu you know men bana wanaweza wasionyeshe hisia zao hapo kwamba wameumia, lakini baadaye wakienda wakiwa peke yao wanalia, you see? So ni mwana gani ambaye anaweza akawa anafanya hivyo kwa haraka haraka tu? Mimi nataka tupie comment yako hapo kupitia 0683 80 29 66. Ni kisa cha kweli kabisa ambacho kimehappen kwenye maisha ya Remy Ma na Papoose, lakini mpaka sasa hivi bado Remy Ma yuko legally married, yani wako bado wote na watoto wawili actually, na Mnyamwezi ana watoto watatu wa nje, so that means wana watoto watano. You see? Yeah, Mnyamwezi alimsubiri mke wake atoke jela aoane naye. Mnyamwezi akafanikiwa kumsaini mke wake kwenye lebo yake. Mnyamwezi akamtafutia endorsement za kutosha, lakini at the end of the day huyo huyo baby mama wake au mke wake ambao alikuwa anasubiriwa kwa miaka 6 alienda kumcheat na msanii wake, ambaye msanii huyo huyo akaanza kubrag kwenye freestyles kwamba nimetoka na bebe ya bosi wangu, na bosi wake kwa aibu ile and all that, wakawa wanapigana na mwana, lakini at the end of the day akawa tu anasema mi naamini hajanicheat still bado. Yo guys, love is crazy man, love is crazy. Kupitia hiyo.